Kuna yule dada ambaye alikuja wakati Mbosso alivyokuja katika ile performance ya mwisho ya live. Mbosso alikuwa anapiga kama mashup ya zile ngoma zake zile. Afu yule dada akatokwa machozi, nadhani she was very emotional.
Alishindwa kujizuia kwa kifupi.
Yes, na clip hiyo pia imeenda viral sana kwenye social media. Talking about TikTok, talking about Instagram na maeneo mengine kibao. Na ni clip hiyo hiyo ambayo of course imeenda mpaka katika viongozi wa serikali. Of course Mheshimiwa Gerson Msigwa amepost na kusema kwamba nguvu ya muziki na nguvu ya wanamuziki. Kongole mdogo wangu Mbosso, wewe mtu bingwa sana kwa nyimbo zako zisizofutika mioyoni mwa binadamu yoyote yule mwenye hisia. So hapo unaona ni jinsi gani ambavyo imeweza kwenda kufikia mpaka waheshimiwa na wenyewe kupenda kile ambacho kimefanyika jana katika Big Sunday Live on Wasafi TV. So kila mtu anaongelea feelings zake kulingana na performance ya Mbosso. Wewe kwako ni ipi? You can share katika IG, katika Twitter, katika TikTok, wherever man.
So jana pia alielezea kuhusiana na tatizo lake la moyo na kitu ambacho kimepelekea pia kuona sasa hivi watu wanaona Mbosso mtoto mdogo afu ana watoto wengi.
Yeah.
Alishaambiwa kabisa kuna umri akifika kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuto kuweza kupata watoto.
Miaka 30 kuacha fast sasa hivi.
Kwa hiyo mwache sasa hivi aendelee kukusanya ile timu ya mpira ili baadaye itakapofikia huko awe ana enjoy zake tu, kama ambavyo anatuambia tunataka kuenjoy na yeye awe ana enjoy zake.
Nilipenda kumuuliza kwamba ukifika miaka 30 ambao umeambiwa hautaweza kupata watoto, utakuwa na watoto wangapi? Akasema yeye hajui, tuangalie mpaka ifike miaka. Akasema akawa na sita sita.
Tulimuuliza una watoto wangapi? Akasema, mimi nikasema okay, ikifika miaka 30 sasa tutajua sasa watoto waliopo ni wangapi. Si ndio?
Akakwambia hapo ndo umeongea.
Ehe.
Chota Mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela,